Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna mjadala mzito hapa umeweza kutokea na mimi nikaona wacha nikusogezee mwanafamilia wa Together Online ili nawe uweze kuweka maoni yako hapo. Ni kutokana na Tanasha pamoja na Nandy. Kuna picha hizi ambazo kwa sasa hivi Tanasha pamoja na Nandy wanaziposti wakiwa wote pamoja, lakini pia kuna video mbalimbali ambazo pia zinapostiwa wakiwa wote pamoja. So kuna mjadala ambao umeibuka kwamba watu wanasema Tanasha ni mzuri kuliko Nandy, lakini pia kuna wengine ambao wanasema Nandy ni mzuri kuliko Tanasha. Nitaenda kukusomea maoni ya watu haraka haraka ili nawe pia niweze kukuacha uweke maoni yako hapo. Huyu akaja akasema Nandy amekutana na Tanasha Donna Oketch huko Kenya, ila Tanasha Donna Oketch jamani ni mzuri kuliko Nandy, tusemeni tu kweli. Akaja akasema kuliko Nandy, akaweka emoji ya kucheka. So huyu hapa amebisha kwamba Tanasha ni mzuri kuliko Nandy. Huyu akaja akasema kwani wewe huoni hata hapo tu kwenye video? Kwa sababu kwenye picha Tanasha anaonekana ni mzuri kuliko Nandy, huoni hata kwenye video? Huyu akaja akasema Nandy kwa Tanasha atasubiri sana. Huyu akaja akasema we, Tanasha ni mrembo jamani, acheni kumlinganisha na Nandy. Huyu akaja akasema Tanasha ni mzuri kuliko Nandy, hilo halipingiki. Du, jamani, wameangalia vigezo gani? Kwamba Tanasha jinsi ambavyo kalivyo, kimwili kake kilivyo balance, sura yake ilivyo ya kitotototo. Unaona bwana, watu wanasema kwamba Nandy tatizo lake mashavu. Mashavu yamevimba sana, takiwa aje akafanya operation ya mashavu, apunguze mashavu. Unajua tena kila mmoja by the way ana upendo wake. Kuna mwingine hapa anasema kila mmoja ana uzuri wake hapo. Acheni una kwamba kila mmoja ana uzuri wake. Kuna mwingine ambaye anapenda Nandy atakupa vigezo vyake kwamba bwana, mimi nampenda Nandy kwa sababu yuko Nandy ni natural body, hajawahi kufanya surgery, mwili wake ni natural, lakini Tanasha Donna Oketch kidogo alishagusa surgery na nini, unajua zile. Kwa kila mmoja jamani hapo atatoa sifa za uzuri kwa mwanamke ambaye yeye anaona huyu ni mzuri kuliko huyu. Huyu akaja akasema acheni mambo hayo. Nandy ana uzuri gani kwa Tanasha? Hafiki hata robo. Kwamba bwana Nandy kwa Tanasha hamfikii hata robo. Kwa sababu kwamba Nandy haya mambo yanavyoonekana sio mambo yake kabisa, mambo ya kuvuta mashisha manini, anasema waga yana wenyewe. Nandy na shisha wapi na wapi. Yakaja akasema kwamba anasema kuna mtu kamtagi hapo. Okay. Kwa sababu kwamba pisi kali zote hapo ziko hot. Yakaja akasema hapo atasema wavuta shisha wote ni wadada wa Tabata. Kwa sababu kwamba mimi nilikuwa najuaga Nandy ni mlokole kwa Mamposa, kumbe mpaka shisha anapiga. Yakaja akasema Team Donna forever. Kwa sababu kwamba da sijawahi kuvuta hilo dude shisha, Mungu niepushe. Kwa sababu kwamba Nandy hafanani kabisa na mambo anayoyafanya. Ye ndo wa kutolea moshi puani kweli. Yakaja akasema naomba weke Tanasha ni mzuri mno. Yakaja akasema shape ya Biaisha ni noma ise. Kwa sababu kwamba Bigi sijui alifeli wapi katika huyo mtoto. Kwa sababu kwamba karembo sana ka Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema du, Tanasha ni mzuri jamani. Kwa sababu kwamba hatukupingi Tanasha ni mzuri. Yakaja akasema wote washadinywa na Simba kitambo sana. Da jamani, Nandy kweli pia. Kwa sababu kwamba Nandy kawa kama mdada wa kazi. Yakaja akasema kwamba du, Tanasha ni mrembo mpaka Nandy haonekani kabisa. Hapa watu mwingine akaja akasema kweli uzuri kuzidiana. Nandy uzuri wake wote alionao hapo anaonekana kama vile Zuchu yuko na Nandy. Oh, jamani. Akaja akasema tafuta hela acha makasiriko, kwa sababu kwamba na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Yaani mengine unayaacha tu ndani. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu?
Anasemaje? Anasema kwamba tamaa hizo usione vinang'aa, udenda ukakutoka, tafuta chako. Wengine akaja akasema kwamba jamani, acheni kumsifia sana Tanasha, kila mmoja na uzuri wake. Kwa sababu kwamba Nandy kwa Tanasha atasubiri sana. Nandy kwa Tanasha atasubiri sana. Watu bado wanazidi kuonesha kwamba kiukweli Tanasha ni mzuri kweli kweli. Kama huyu hapa anasema eti Nandy aga ni mzuri sana akiwa peke yake, lakini kwa Tanasha Donna Oketch uzuri wake wote umefunikwa. Sasa hivi anaonekana kama mdada wa kazi. Mdada wa kazi yuko na bosi wake au Zuchu yuko na Nandy. Jamani. Yakaja akasema by the way Tanasha Donna Oketch is so beautiful. Good soul, strong, smart and super smart. Yaka mwingine pia akaja akasema kwamba Tanasha waga na mkubali mpaka kesho. Pia akaja akasema kweli uzuri kuzidiana, Nandy uzuri wake wote alionao hapa anaonekana okay, amerudia comment kwamba bwana Nandy na uzuri wake wote ambao waga yuko nao, lakini leo kafunikwa vibaya na Tanasha Donna Oketch, anaonekana kama ni mfanyakazi wa ndani tu. Huyu akaja akasema mood, maisha yenyewe ni mafupi. Kwa saa kwamba karembo sana haka Katanasha. Kwa saa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba da sijawahi kuvuta hilo dude, Mungu niepushe. Okay? Hapa naona watu wameanza kurudia comment zao. By the way, hizo ndo comment za watu wameweza kumsifia sana Tanasha. Na kwa hiyo kura nyingi zimeenda kwa Tanasha. Tanasha basi ni mrembo kuliko Nandy. Weka comment yako hapo chini uone unasemaje, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.